Watu wengi wanafikiri wakiokoka Yesu anakuwa amewasaidia dhambi zao walizotenda kabla hawajaokoka. Baada ya hapo unapuyanga mwenyewe kupambania kombe, ukichemka jehanamu, sababu Yesu alishughulikia dhambi zao kabla. Au uokoke tena, unakuja kwenye mkutano mwingine wa Injili unaokoka mara ya pili. Na kuna Wakristo wameokoka mara 7 kwa sababu wanajua Yesu aliwasamehe wakati ule kabla wakikosea. Baada ya hapo wametoka kwenye wokovu na wanatakiwa kuokoka tena. Kwa hiyo usalama, ukiwaambia Yesu akija leo utaenda mbinguni, anasema sina uhakika kwa sababu amekosea jana na waliokoka juzi. Kwa wanachokifanya wanajua, yaani ili waende mbinguni inabidi siku hiyo tu waokoke kwa upya, alafu wafe hapo hapo ndo wanaingia mbinguni kwa haraka. Kwa hiyo unauliza, kwa hiyo Yesu akija hapo ataenda mbinguni? Anasema sina uhakika, lakini aliokoka jana na wanaitwa waliookoka. Kwa hiyo anasema inategemea. Wanategemea nini? Kwamba baada ya kunani tu kutubu dhambi zangu ndo pio nikafa. Ndio maana ndo essence ya kitubio hospitalini, ili mtu aseme kwa haraka, Bwana Yesu nisamee dhambi zangu zote nilizotenda, alafu kata roho, anaondoka. Ndicho wanachofikiri Wakristo wengi, pamoja na wengine wanaoniangalia hapo. Kwa wanajua, kwa huwa mimi nawauliza sasa, kama hauna uhakika na damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zako, kwa nini inategemea wewe utakavyokufa dakika hiyo ndo unaokoka? Sasa kwa nini Yesu afe? Kwani asingekuja kutuonyesha jitahidini kabla hujakata roho, uwe ndo unatamka maneno hapo ili uingie mbinguni? Asingekuwa na haja ya kufa. Mwokozi wake anaitwa nini? Nitakufaje dakika za mwisho? Sio Yesu, sababu inategemea hizo dakika za mwisho. Wakristo wengi wanajua Yesu aliwasaidia dhambi zao kabla hawajaja kwa Kristo. Kwa wakija anasema nimekuwa kiumbe kipya, lakini kiumbe baada ya hapo kinakuwa kiumbe cha zamani, kinaanza kuzeeka katika Kristo. Anajua kwamba Paulo aliposema ninyi ni kiumbe kipya, alikuwa anawaambia watu ambao wengine wana miaka 60 katika Kristo. Kiumbe kipya sio jambo linalopotea, ni asili isiyoyumba katika Kristo, ndio kiumbe kipya, new creation, kitu kilichoumbwa kwa asili ya Mungu. Haizungumzi age. Ba leo ni kiumbe kipya, leo ni kiumbe, ukiamka asubuhi kiumbe cha zamani. No, no, no. Kiumbe kipya ni asili yetu katika Kristo, newly created spiritual identity.